Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka binadamu.
Asubuhi nikiamka nafagia kwa kutumia fagio la ndani, nje nafagia kwa kutumia fagio la nje.
Mimi nafanya usafi kwa muda wowote, iwe asubuhi, mchana, jioni, mimi nafanya usafi.
Karibu tazame makala fupi iliyoandaliwa na TCRS kuhusu usafi wa mazingira na afya katika jamii zetu. Shirika la TCRS kwa kushirikiana na Wizara ya Afya linaendelea kutoa elimu ya usafi wa mazingira katika wilaya za Kilwa, Kishapu na Morogoro vijijini. Huduma za afya, usafi na mazingira ni mojawapo eneo la kinga. Afya, mazingira na usafi husaidia kukabiliana na kudhibiti kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza nchini Tanzania. Kutokana na hali duni ya maisha, imepelekea kuongezeka changamoto ya usafi wa mazingira na usafi binafsi katika sehemu za mjini na vijijini. Suala la usafi limekuwa ni changamoto kubwa, ndiyo maana shirika la TCRS likaamua kuanzisha programu maalum.
Usafi wa mazingira ni kukata nyasi, kusafisha mazingira kuwa safi, kusafisha choo, kudeki madarasa, kufanya usafi wote unaotuzunguka shuleni na nyumbani.
Juhudi yoyote kwa jamii ya kuboresha usafi wa mazingira lazima iwasaidie watu kuondokana na changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kawaida.
Usafi wa mazingira kipindi kile cha nyuma hapakuwepo na shirika lolote, lakini sasa shirika la TCRS ndio limetufundisha vizuri sana. Tumepata kuchimba choo, kibuyu mchirizi, kichanja au na shimo la taka, lakini kipindi cha nyuma hapakuwepo na vyombo, tulikuwa tunaanika chini tu.
TCRS imefanikiwa kuwajengea shule mbalimbali vyoo vyenye ubora wa kisasa, lakini pia vikizingatia mahitaji maalum kwa wasichana hasa wanapokuwa katika kipindi cha hedhi.
Usafi wa mazingira ni pamoja na vyoo vyetu kuwa safi, kwa sisi wasichana kuwa na choo chetu maalum cha kubadilishia nguo wakati wa hedhi.
TCRS imefanikiwa kuwezesha ujengaji wa matanki ya kutunza maji katika shule mbalimbali kwa lengo la kuboresha usafi hasa katika maeneo ambayo yana hali ya ukame.
Ningependa kutoa shukrani kwa shirika la TCRS kwa huduma au kwa msaada ambao wamekwisha kutoa katika shule yetu, shule ya msingi Mwahalanga, ambapo wameweza kutuhudumia huduma mbalimbali. Mfano, wametujengea tenki la maji, maji ya kuvuna ya mvua. Vile vile wametujengea choo cha kisasa kwa ajili ya wanafunzi wa kike.
Wataalamu wa afya wanatueleza kuwa sehemu kuu za usafi wa mazingira kwa ngazi ya kaya ni ukusanyaji na utupaji wa taka, kuwa na mifereji ya maji, matumizi ya vyoo bora, pamoja kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Kwa hapa eneo letu la kata ya Somanga tuna shirika linaitwa TCRS. Hawa tunashirikiana nao kwa ukaribu sana na tunashukuru sana kwa uwepo wao kwa kipindi hichi chote ambapo tuko nao mpaka sasa, kwa sababu wameweza kutuunganisha kati yetu sisi na wananchi na jamii. Kwa hiyo jamii unaweza ukaenda kuwapa elimu namna ya kuweka choo au kukiandaa choo na namna gani wanatakiwa waandae mazingira, kwa maana ya kwamba kuweka maji nje ya choo na kunawa baada ya kutoka chooni kwa sabuni.
Kibuyu chirizi tunakiita kibuyu chirizi kwa sababu asili yake utoaji maji wake pia maji yanakuwa yanachuruzika, na kinatengenezwa kwa nyenzo za asili kabisa zinazopatikana katika mazingira yetu. Unatumia kidumu, unatumia kamba na mti. Kwa hiyo unakuwa umefunga mti wa juu na mti wa chini. Ule wa juu unalishikilia dumu na wa chini unautumia kukanyaga maji wakati wa kunawa, ili kuhakikisha kwamba haupati maradhi yoyote au shida yoyote kutoka katika yale maji unayoyatumia. Na kunakuwa kuna maji yenye sabuni, lakini pia kuna maji safi na salama ambayo hayana mchanganyiko wa sabuni. Kisha chukua sabuni unanawa dumu pembeni ambalo halina linakuwa na maji peke yake hayajachanganywa na sabuni, kuhakikisha umetakata kabisa.
Kulingana na usafi wa mazingira katika jamii, kwanza mimi ningewashauri wao wanajenga vyoo bora.
Mtu ni afya, na tushirikiane kutokomeza magonjwa mlipuko yatokanayo na uchafu wa mazingira.
Kuhakikisha kuwa mazingira ambayo yanakuwa safi, jambo la kwanza kabisa tunalima mazingira ambayo yameizunguka hii nyumba, lakini pia vile vile tumeweka dampo kama shimo hivi ambalo sasa la kuweza kutupia takataka. Kwa hiyo kwa kutumia njia hiyo ndiyo njia pekee ambayo kwa upande wangu mimi Mazingira yangu yanaweza kuwa safi na salama kama hivi yanavyoonekana.
Asante kwa kufuatilia makala hii fupi. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.